Uko wapi?
Shemeji, huwezi amini nilimkuta hapa. Alikuwa amekaa hapa.
Kweli?
Ni kweli shemu.
Basi tusivunjike moyo, tuendelee kumtafuta. Nina imani kama alikuwepo hapa basi atakuwa hajafika mbali. Tuendelee kumtafuta.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
He, Skitu, mbona hea hea mwenzetu unaelekea wapi?
Hepi, unataka kuniambia hujui kama mke wa kakako amepotea?
Kapotea akajipoteza. Mtu mzima yule anapotea anaenda wapi? Kwani kawachizi yule?
Hepi, usiseme hivyo. Mbona maneno magumu hivyo? Sisi tu ambayo hatujachangia damu naye na tumejitolea kumtafuta. Iweje unaongea hivyo?
Nisikilize, siwezi kupoteza muda wangu kwenda kumtafuta mtu kama yule ambaye anajitambua na akili zake timamu wala hana ugonjwa wote. Afu eti nipoteze muda wangu kwenda kumtafuta? Je, kama kaenda kula bata huko na wanaume mimi najua, afu ni eti nikaanze kumtafuta. Ha?
Haina maana kwa sasa. Yule amepotea, inabidi mshirikiane na nyie. Hayo mambo yenyewe kutokumpenda hayahusiani kwa sasa hivi.
Kwanza kuona kaka yetu alijipendekeza. Sisi kama ndugu hata tukulizia. Alafu kama una stori zingine unaweza kujikataa.
Sina jipya, ni hilo tu.
Haya. Eti oh, mkaka kakangu kapotea una habari, wewe una undugu naye?
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi
Umefikia wapi kuhusu kumtafuta wifi yako?
Nyie watu vipi? Mmetumwa? Kwa sasa hivi hamna kazi za kufanya, mnaanza kutafuta watu. Wenzao wanahangaika kutafuta pesa, nyie mnahangaika kutafuta watu. Kwani nyie maaskari? Hamna kazi za kufanya?
We dada, hivi akili unazo kweli? Watu wanajitolea kumtafuta wifi yako ambaye ni mke wa kakako, ana mtoto mdogo ambaye we ni damu yenu, alafu unatuambia hatuna akili, tunajipendekeza kumtafuta. Eh? Zimo kichwani? Eh? Au ndo una chuki na wifi yako?
Ha? Kuna mtu kawatuma? Kuna mtu kawaambiani kwamba mkamtafute? Yule si mtu mzima. Alafu wewe nakuuma nini? Kwani yule dadako? Au ulikuwa unachepuka naye, sio? Yaani mwenye mke katulia, hangaiki kumtafuta. Afu wewe unaanza kumtafuta. Ni nani yako yule? Mbona nakuuma sana?
Naomba unisikilize. Kama una chuki binafsi na yule mtoto wa kike aliyepotea, naomba uziache. Kuwa bize na kundi ambalo limejitolea kumtafuta. Sio unaleta chuki za kijinga. Utakuwa kwanza utakuwa upati mwanaume wa kuoa.
Nisikilize kwa makini. Siku nyingine ukikutana na mimi usianze kuniambia habari zako za kijinga, sizitaki. Siku ukikutana mimi tena ukaanza kuniambia upuuzi, utanijua mimi ni nani.
najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha.
Oya Soni, vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, mbona salamu nyingi?
Nakushangaa ndo maana. Nashangaa ukuta hapo umekaa.
Wakati rafiki yako Roni kapotelewa na mwanae na mkewe pia. Alafu sisi tupo busy tunamtafuta, lakini mwenzangu umekaa hapa kijiweni umetulia kama mna jambo lolote unalitambua.
Labda nikuulize kitu. Mimi na undugu na Loni? Au mimi na undugu na mke wake?
Siwezi kujua, ila mimi nachojua kwamba ni rafiki yako.
Kumbe ni rafiki, sio ndugu. Sasa matatizo ya nyumbani kwake mimi yanihusu nini? Nikiwa na mimi na matatizo yangu, watapambana ndugu zangu. Sidhani kama unanielewa vizuri.
Soni, katika hilo utakuwa umekosea. Nachojua mimi, dunia sasa hivi anayekusaidia umtambue. Ndugu anaweza asikusaidie, ila ukasaidiwa na rafiki. Tizama hata sisi hapa ambao tupo busy kumtafuta mkewe, hatuna undugu naye. Hivyo unadhani mimi na undugu na Roni au na mkewe yule? Lakini nimejitolea kwa sababu ya ule hutu. Mtu kashapotelewa na mwanae kwanza, mkewe amefuata. Siwezi kupata ule moyo wa kukaa ndani nimetulia, hamna. Pia
Kwanza wewe mwenyewe unanikosea tu heshima. Unakumbuka kipindi nilikuja kwako? Ulinifukuza kama umbwa na ukasema hutaki kabisa mazoea na mimi. Alafu nimewacha kidogo nyie ambao mna elimu. Maana wewe unajifanya sana una elimu. Isitoshe hata yeye anajifanya na elimu. Sasa mkishirikiana nyie ambao mna elimu zenu mkawatafuta. Mimi ambao sina elimu yangu nipo zangu kijiweni na mambo yangu. Afu kuhusu Loni na wasiwasi naye sana, kwa sababu kama alianza kumtoa mwanae kafara, sidhani kama atashindwa kummalizia mama yake.
Soni, labda nikwambie kitu. Kwa unayozungumza hapa inaonyesha kwamba una chuki binafsi na Roni ya kumsingizia kwamba kamtoa mwanae kafara. Tambua kitu kimoja. Katika situation ambayo ilimkuta Roni, watu waga tunaweka chuki zetu binafsi pembeni na kutatua kwanza tatizo, afu maisha mengine yanaendelea. Ila mwanangu Soni, kwa ulichokizungumza hapa inaonyesha kwamba akili zako haziko timamu.
Loni, najua una mawazo, ila haupaswi kuwa na mawazo kiasi hicho, kwa sababu yote yaliyotokea ni mipango ya Mungu. Na kingine, naomba nikuondolee tu wasiwasi. Mke wako atapatikana na mtoto wako pia. Kikubwa tu acha hayo mawazo, utajisababisha msongo wa mawazo bure.
Kwa tukio lilonikuta mimi, siwezi nikakosa mawazo. Au kwa mtu yoyote yule ambaye ana akili timamu, hawezi kukosa mawazo. Nashukuru kwa kuja kunipa moyo na kunifariji pia. Japo ni tatizo endapo mmeo atakukuta hapa.
Hamna Loni, wewe usijali kuhusu mume wangu. Mume wangu kajitolea kuwasaidia nyinyi kwa kila kitu na kwa kila jambo. Kikubwa, naomba uachane na hayo mawazo. Sijui umenielewa. Vipi lakini, umekula?
Hapana. Na sidhani kama nahisi njaa. Muda wote akilini nazunguka picha ya mke wangu pamoja na mtoto wangu. Sijui mpaka dakika hii wanapitia wakati gani huko waliko. Hivyo hata ningekuwa na njaa nisingeweza kula. Najua mke wangu huko ajara, zaidi anahangaika tu. Napata wapi nguvu ya kuweza kula chakula?
Kwa hiyo unamaanisha tangu mke wako alivyopotea haujala chochote?
Laika, sisi njaa. Wala sitaki kula chochote. Moyo wangu umefunga kabisa. Nadhani unajua ni jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Napitia wakati mgumu sana ninavyoishi hapa.
Loni, usifanye hivyo. Sasa unafikiri ukikaa bila kula utapata wapi nguvu hata za kumtafuta mke wako? Eh?
Usifanye hivyo. Basi nisikilize. Mimi naenda kuandaa chakula, nitakuletea.
Hapana, usije ukafanya hivyo. Usije ukahatarisha ndoa yako kwa ajili yangu. Namjua mume wako jinsi alivyo. Akikukuta hapa umeniletea chakula, atachukulia tofauti. Wewe achana na hizo vitu.
Nishakwambia, acha hizo habari. Mume wangu kashajitolea kuwasaidia nyie. Kwa nini unakuwa hivyo? Nisubiri hapo nikachukue chakula ule, kwa sababu unajua kabisa una familia na unategemewa. Ukipata na tatizo je?
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka. Licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi.
Unaona unanimudu sana, sio? Unanimudu shaniweza, sio?
Mume wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Kwa hiyo mimi kumpelekea tu ile chakula ndio imekuumiza? Aya, kuna kitu gani kibaya sisi tumekifanya? Kuna kitu gani kibaya tumekifanya? Si nimempelekea tu chakula. Eh, we mambo mengine naye mbuya achane.
Kama nimekukataza kushirikiana naye kumtafuta mkewe, uongozane na watu wengine sio yeye, inakuwaje uchukue chakula cha ndani umpelekee akale?
Mume wangu, kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kisa chakula tu ndio unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Eh? Huo ni uchoyo.
What?
Uchoyo.
Wasemaje? Wasemaje wewe? Nisikilize. Nisikilize. Mimi ni umeo, nimeshakukataza kitu, hutaki kunijibu na vijua wewe na umeshaenda kinyume na nilivyokuelekeza. Nimekwambia yule mwanaume acha naye, kama ni awala wako utajuana, ila sio kuchukua chakula cha ndani unampelekea. Sasa siku nyingine urudie tena.
Mume wangu, kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Eh? Kwani mimi kosa langu ni nini? Au kosa langu mimi kumpatia tu yule chakula? Kwa nini unanifanyia hivi? Mbona kama unanitesa sasa manyanyaso haya? Mimi kosa langu ni nini hapo?
Na ukizidi kunipinga utateseka sana, bado nitakutesa tu.
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka. Licha kujaribu hadi kule.
Tunazoea huwa naongeaga tu, sijawahi kupiga. Leo nimekuonjesha. Rudia tena, utachagua kukaa na mimi hapa au kumfuata yule awala wako. Ila ukiendelea kuweka huu ujinga, nitakunyoosha. Utaniona mwiba mimi hapa. Pumbavu.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndo